Yes, karibu mwanamichezo wa UhondoTV. Hii ni UhondoTV, Uhondo Michezoni. Majina yangu naitwa Aidan Jeremiah. Kuelekea kwenye mchezo wa NBC Premier League ambao unakutanisha Tabora United nyuki wa kutokea pale mkoani Tabora ambao wanakiwasha na Wekundu wa Msimbazi Simba kutokea Dar es Salaam Tanzania. Uchambuzi uko kivipi? Endelea kuwa na mimi hapa Aidan Jeremiah, lakini kama nilivyokuambia mtazamaji wa UhondoTV, usahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kuweza kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatia taarifa zote za kimichezo. Tunafahamu stori kubwa ni Wekundu wa Msimbazi Simba, namna ambavyo treni walionao, lakini performance walionao, classic walionao, uwezo walionao. Tabora United moja kati ya timu ambayo imekuwa inazungumza kwamba inaweza ikabatwa na Simba Sports Club ikapata ushindi au ikapata suluhu, kwa sababu imeonekana kuwa giant, kuwa dominant, kwa sababu tunaamini kwamba ni moja kati ya timu ambayo ipo kwenye daraja la kati ambayo tunasema kwamba ni mid table teams ambazo zina uwezo mkubwa. Walipata ushindi dhidi ya Dar es Salaam Africans, wakapata ushindi dhidi ya Azam, lakini wakasuluhu dhidi ya Singida Black Stars, wakapata ushindi dhidi ya KMC. Kwa hiyo unaona kwamba Tabora ni timu ambayo ina wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, lakini ukijaribu kuangalia mchezo bado unaiona nafasi ya Tabora, wanaweza kuonyesha udominant au utawala kulingana na mbinu za wachezaji walizonazo, kulingana na uwepo majina tofauti tofauti. Angalia mtu kama Offen Chikola, moja kati ya top talents, mchezaji ambaye anaimbwa, anazungumza kwamba anaweza akaisaidia kwa kiasi kikubwa timu ya Tabora United kuweza kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini angalia namna ambavyo anashika mpira, anavyotengeneza zile front pass, kutengeneza penetration pass kwa mchezaji mmoja kwenda kwa mchezaji mwingine, lakini kujua namna gani ambavyo anaweza akatumia mbinu ambazo anaamini alizonazo mtu kama Offen Chikola, kwa sababu kwenye issue nzima in terms of numbers ni mchezaji ambaye bado yupo kwenye form kwa kiasi hicho. Ukija kwenye issue nzima ya performance yupo kwenye current form. Ukija kwenye issue nzima ya classic tunafahamu kwamba amesha prove form. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo huyu mchezaji anavyo ambavyo anaweza akaisaidia timu kwa kiasi kubwa kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini we are talking about another players ambao wana uwezo mkubwa ndani ya Tabora United. Unazungumza tu kama kina Fikrini Elias Bakari, mmoja kati ya goalkeeper ambaye amekuwa anaimba kwa kiasi hicho kwamba anaweza akaisaidia timu kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, namna ambavyo anajaribu kuwa superb kwenye issue nzima ya goalkeeping. Lakini angalia wachezaji wengine sana ambao tunawazungumza wakina Etienne Ebeneza Makambo, wote ambao wamekuwa kwenye ile form ya kucheza kupambana, kujua kwamba vitu gani ambavyo anavifanya akiwa ndani ya klabu ya Tabora United. Lakini ukiachana na wachezaji wao, kuna watu kama kina Ismail Mgunda, wachezaji ambao tayari wamesha prove kama kitu gani ambacho wanacho. Lakini kuelekea mchezo wa Simba na Simba timu kubwa kwenye game kama hizi, game kubwa kama Simba, kama Yanga, Azam pia whatever the case, ni game ambazo zinakuwa zinahitaji intensity, lakini intention ya mchezaji kuweza kuwa na ubunifu kwamba vitu vipi ambavyo anaweza akafanya katika wakati sahihi na akipata nafasi aweze kuitumia. Lakini we are talking about another club ambayo ni Simba Sports Club. Kila mtu anafahamu kwamba Simba ni timu ambayo tunaamini kwamba ukijaribu kuangalia kwenye issue nzima ya current form ya wachezaji ni timu ambayo ina uwezo mkubwa. Ukijaribu kuangalia kwenye eneo la goalkeeping, maybe unamzungumza mtu kama Spiderman Pini kama, lakini unakuja kwenye eneo la left fullback unamzungumza mtu kama Mohamed Hussein Zimbwe Junior, unakuja kwenye eneo la right fullback unamzungumza mtu kama Shomi Zewe, Shomari Kapombe, among of the big talents, wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, lakini talent kubwa kutosha kujua mazingira ambao wanaweza wakatumia zile game za away au game za ugenini au game za ndani kuweza kudominate na kuweza kuisaidia timu kuipatia ushindi. Ukija kwenye eneo la center back unamzungumza maybe mtu kama Che Fondoh Malone, lakini unamzungumza mtu kama Abdulrazak Hamza. Of course watu wanaweza kuzungumza kwamba Che Fondoh Malone amekuwa na wakati mgumu au bad situation ambazo zimekuwa zinamtokea, lakini inabidi tuamini kwamba in football kuna vitu vingi sana ambavyo vinatendeka. Maybe mchezaji anaweza akawa yuko fiti au hayuko fiti kwenye game husika, lakini unaona bado kuna fomu ambayo anakuwa anajitahidi sana aweze kutrend kwa kiasi kikubwa, lakini kuna matukio ambayo waga yanampitia. Ukienda kwenye eneo la katikati pale ambapo tunasema kwamba ni midfielders, kuna typical defense midfielder mtu kama Fabrice Luamba Ngoma. In terms of performance ni mchezaji ambaye analipa kwa sababu amesha prove kwamba kitu gani ambacho anakifanya ndani ya timu ya Simba Sports Club, of experience alionayo, lakini kujua kitu gani ambacho anaweza akakifanya na kuweza kuisaidia timu. Angalia namna ambavyo anatengeneza nafasi akiwa kwenye eneo lake la chini ambapo tunasema kwamba ni kiungo namba 6, kiungo wa chini ambao ni defense midfielder. Lakini ukienda kwenye eneo la banani una mtu maybe kama wakina Mzamiru Yassin, wakina Mavambo, Yusuf Kagoma, ambaye Yusuf Kagoma na mwenyewe tunaweza tukasema kwamba yupo kwenye system ya typical defense midfielder. Namna ambavyo anacheza unaona kwamba ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa kuweza kuisaidia timu, lakini kupiga zile front pass ile 1 1 1 to 1 ni vitu ambavyo vimekuwa vinamlipa. Lakini ukija kwenye eneo maybe la attack midfielders wala viungo ambao tunasema kwamba ni washambuliaji, Simba ni timu ambayo imekuwa ina battle kwa kiasi kikubwa kwenye maeneo kama hayo. Utakuja utamzungumzia mtu kama Jean Charles Ahoua, utamzungumzia mtu kama Wesu Ali Awesu, utamzungumzia mtu kama kina Joshua Mutale, kina Kibu Dennis kwenye eneo hilo la winga, lakini la attacking midfielders. Lakini utaenda mbali zaidi utamzungumzia mtu kama Elie Mpanzu, ujio wake ni moja kati ya mchezaji ambaye anaweza kaisaidia timu kwa kiasi kikubwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Utazungumzia tunasema kwamba washambuliaji au final third, wale watu ambao tunamaliziaje kwenye eneo la finishing. Unamzungumza mtu kama Christian Leonel Ateba, lakini unakuja unamzungumza mtu kama Mashaka ambaye amekuwa kwenye kiwango cha juu kwa kiasi kikubwa, uwezo ambao amekuwa nao kwa kiasi hicho, anajua namna gani ambavyo Valentino Mashaka ambaye akipata nafasi anaweza kaitumia. Lakini unazungumzia another forward ambaye tunamzungumzia mtu kama Steven Desse Mukwala. Kwa in terms of number ni mchezaji ambaye analipa kwa sababu namna ambavyo anarudi chini kutafuta mpira, kutengeneza pasi, kujua namna gani ambavyo anaweza akajiposition kwenye natural position yake, lakini kutengeneza maybe ile V ambayo tunasema kwamba ni cut pinpoint pass ambayo tunasema kwamba ni V pass. Kwa hiyo Simba ina wachezaji wengi sana ambao wanaweza akaamua matokeo na kuweza kupata ushindi, lakini overall unaona kwamba ni game ambayo itakuwa ya intense kwa kiasi kikubwa kulingana na uwepo wa coach wa Tabora United, lakini uwepo wa kocha wa Simba Sports Club ambaye ni Fadlu Davids, lakini pia technical bench, wachezaji pia in the pitch, hamasa mashabiki, hamasa kutoka kwa wanatabora ambao amekuwa anaitoa, inaweza ikatengeneza kwamba hii game inaweza ikawa ngumu kwa kiasi hicho kulingana na kila timu inahitaji point, kwa sababu ukijaribu kuangalia mchezo wa jana Young Africans wamepata ushindi dhidi ya Kagera Sugar magoli 4-0. Kwa hiyo hii inakuwa kama chachu sasa kwa Simba Sports Club ambao ni timu ambayo ipo kwenye title race ya kuweza kuwania ubingwa msimu 2024-25. Kwa hiyo watani wao wa jadi Dar es Salaam Young Africans wamepata matokeo, inaweza ikawa chachu kwa Simba Sports Club kujua kwamba kitu gani ambacho wanaweza wakakifanya katika mchezo wa leo na wakapata matokeo. Kwa hiyo in short unaweza kusema kwamba ni game ambayo ni do or die kwa Simba Sports Club, lakini bado ni do or die kwa Tabora United kwa sababu mechi ya kwanza ligi kuu walifungwa na Simba Sports Club magoli mengi, lakini msimu huu siku ya leo tuone kama Simba ataweza kufanikiwa kuwafunga tena Tabora United. Maneno ambayo yamekuwepo yanatrendi kwenye mitandao ya kijamii kwamba wamepewa bonus, wamepewa pesa sijui na nini kwenye game kama hii. Mtazamaji wa Uhondo TV, huo ni uchambuzi wa kinifu kuelekea mchezo wa ligi kuu NBC Premier League ambao utakutanisha Tabora United kutokea pale mkoani Tabora ambao atakuwa anakaribisha wekundu wa Msimbazi Simba kutokea Dar es Salaam Tanzania. Mengi yamezungumzwa, kikubwa ambacho nakushauri mtazamaji wa Uhondo TV, usahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kuweza kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatia taarifa.